Jambo, kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet na huu ndo mchaka mchaka wa asubuhi, baada ya Betty Omara kutupitisha kwenye habari asubuhi na mengi ambayo ametuandalia, ikiwemo watu ambao wanathibitisha kupona ugonjwa wa COVID-19 wakati huu ambapo maambukizi yameshafika zaidi ya watu milioni 1.6, huku vifo vikiwa vinakadiria kufika zaidi ya watu 345,000. Taifa la Marekani ndilo linaongoza kwa idadi ya vifo hivi sasa duniani kutokana na takwimu za asubuhi kufikia watu zaidi ya 100,000 na maambukizi kufikia zaidi ya watu milioni 1.6. Hii ni idadi kubwa, likifuatiwa na taifa la Brazil na yenyewe inakuja kwa kasi kubwa, hatua ambayo inaleta sintofahamu kwa mataifa mengine kuanza kuzuia raia wa Brazil kuingia katika mataifa mengine, hasa Marekani kuanza kuzuia raia wa Brazil kuingia katika taifa la Marekani. Kwa hivi sasa basi, ambapo nimejiunga na mwenzangu Betty Omara, ni wasaa mapitio ya magazeti na hasa ni yale magazeti ambayo yametufikia studio wakati huu. Betty, habari za asubuhi?
Salama tu Jamal, habari yako?
Mambo yanakwendaje?
Salama tu.
Raha ilikuwaje kusikia kwamba watu wameugua ugonjwa wa COVID-19, Watanzania wenzetu, ingawa wapo wengi wamepona, lakini wanandoa wamethibitisha kupona. Umeona ile hali ambapo madaktari wakifurahia kwa kazi yao kubwa ambayo wamefanya.
Kwamba wameweza kuokoa maisha ya mtoto lakini pia na mama.
Mama, hii ni hatua kubwa sana kwa madaktari na tunawapongeza kwa kazi kubwa ambao wanafanya wauguzi.
Yeah.
Wanapita katika mazingira magumu na wapo katika mazingira hatarishi, lakini kwa hakika ni iko haja ya kuwapongeza kwa kiasi kikubwa na kuombea Mungu.
Sikukuu ilikuwaje kwako? Eh? Bara nahisi ulikuwa una
Ilikuwa ni sikukuu ya Eid al-Fitri na unajua kwamba tumezoea kutembeleana, unaona kualikana, lakini kwa mwaka huu nani utamwalika? Kwa sababu hujui
Lakini tunajikinga, unakaribisha kiwa unachukua tahadhari.
Sasa hujui kwamba anayekuja kaambukizwa wala virusi kwa sababu ugonjwa wenyewe upo kwa binadamu. Binadamu ndo anauleta ugonjwa.
Kwa kwako ilikuwaje?
Kwangu tuliweza kusherehekea na familia kwa kiasi fulani, lakini watoto kuwapeleka maeneo ya kupumzika kule fukwe za Coco Beach kule ilikuwa hakuna matembezi ya namna hiyo.
Akol nyumbani. Kweli kabisa.
Kwa hiyo watoto tuwavalisha nguo vizuri, alafu tukawatembeza tembeza tu pale nje kidogo, alafu
Okay. Kawadolia ice cream nini?
kaona ice cream.
Haya bwana.
Ni wasaa mapitio magazeti na Betty Omara mkononi na gazeti la Mwana Sport, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, hali kadhalika na gazeti la Mwananchi.
Mimi na magazeti Mtanzania, Fikra Yakinifu, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, magazeti ya kimichezo Bingwa pamoja na gazeti la burudani.
Sawa sawa.
Aha.
Nianze na gazeti la Mwananchi Jumanne Mei 26, 2020. Habari kubwa ni nafuu ya sukari nchini yaja, uzalishaji katika viwanda vya ndani waanza, waziri asisitiza haitakiwi kuonekana upungufu. Habari njema hiyo. Idi yasahulisha korona da, wafanyabiashara wachekelea. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakiwa katika fukwe wa Coco Beach kusherehekea siku ya Eid al-Fitri. Waislamu duniani walisherehekea siku hiyo kuhitimisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Habari picha katika gazeti hili la Mwananchi ikionekana kwamba Idi imesaulisha ugonjwa wa COVID-19, watu wakiwa wamekusanyika katika fukwe za Coco Beach. Polisi waua 7 wakiwatuhumu kwa ujambazi. Madaktari wataja maeneo matatu hatarishi kuvaa barakoa. Vyama vyajitokeza katika uchaguzi mkuu vya farakana. Rage adakwa na TAKUKURU Tabora akidaiwa kutoa rushwa kwa wajumbe wa CCM. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, wadau Mwalusako ameacha mengi ndani ya nje ya soka. Makocha waweka matumaini yote kwa Simba Failuna. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Rage alivyodakwa na TAKUKURU ni kuelekea uchaguzi mkuu, adaiwa kufanya vikao kushawishi wapiga kura, aeleza hali ilivyokuwa hadi kukamatwa kwake.
Na kuna nukuu hapa ya TAKUKURU ambayo anasema wanaokusudia kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020 waache kujipitisha na kuanza kampeni kabla ya wakati. Zungu ataka teknolojia kutibu tope sumu migodini. Habari hii ni katika ukurasa wa ndani. Mwanamama atangaza kuwania urais Chadema. Lakini katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa nyota Yanga kuwekwa kitimoto, Azam FC kufunga mtambo wa kisasa uwanjani na Hemed atamani kuwa mtangazaji. Habari ni katika ukurasa wa ndani gazeti hili la Mtanzania. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo gazeti hili, ukurasa wa mwisho.
Na nikamate gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ni polisi da waua 7 watuhumiwa ujambazi. Ni katika majibizano ya risasi, yadaiwa walipanga kuiba kwenye ghala. RPC ataka waliopotelewa na ndugu jambazi waende Muhimbili. Haya. Sherehe ya shukrani vita ya korona ya fana. Ujenzi stendi ya mikoani Mbeya wafikia 70%. Serikali yawataka maofisa madini kudhibiti ushuru. Zungu ataka teknolojia rafiki itumike katika tope sumu migodini. TAKUKURU wamtia mbaroni Aden Rage. Marekani yazuia wasafiri kutoka Brazili kudhibiti corona. Ukurasa wa mwisho, mikakati Yanga kutoa kombe la FA yaanza. JSM viongozi kuteta na wachezaji. Mwakalebela hapa neno mashabiki. TAKUKURU wamtia mbaroni Aden Rage. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni msajili avipa utaratibu vyama kuelekea Oktoba, avikumbusha mambo muhimu ya kuzingatia kwenye mchakato wa uchaguzi mkuu. Polisi Dar es Salaam walivyowaua watuhumiwa 7 ujambazi, mashirika 8 ndege za nje kuanza safari. Kesi ya mbunge na houseboy yaanza kunguruma kortini. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Simba kamili kwa ubingwa, majembe yote ndani, daktari asema yamekamilika kwa lolote uwanjani. Habari hii ni katika ukurasa wa mwisho. Na pia Mwalusako alivyozua majonzi mazito Yanga, United yagonga ukuta kwa Ighalo. Habari ni katika ukurasa wa ndani, huku ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji gazeti hili la Nipashe ukurasa wa mwisho.
Sawa, nikamate gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ni CCM yaweka mtego mkali kuwanasa watu wa rushwa. TAKUKURU ya mnasa Ismail Rage akituhumiwa kuwahonga wapiga kura, na Biteko azuia wachimbaji wa madini kuhamishwa. Watuhumiwa 7 wa ujambazi wa uawa da. Wananchi wa visiwani washukuru Dr. Shein kutimiza ahadi ya umeme. Na habari picha ni Coco Beach, wananchi wakiwa katika ufuko wa Coco Oyster Bay kusherehekea siku kuu ya Eid al-Fitr. Ukurasa wa mwisho ni ratiba ligi kuu Tanzania bara ya Iva. TFF wadau wamlilia Mwalusako. Barcelona haimwezi Martinez. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Uhuru ukweli daima, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Magazeti ya kimichezo na kamata gazeti la Bingwa, ambapo habari kuu katika gazeti hili ukurasa wake wa mwanzo ni Yanga hii hatoki mtu, GSM wanogesha show, Mkwasa naye aongeza chumvi. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Simba yasema tulieni sindano iingie, watamba ajenda yao ni ile ile, pacha wa Kagere safi. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Bosi New habari ziko Dar es Salaam, habari ni katika ukurasa wa ndani. Lakini mechi ya Liverpool Atletico yaleta majanga England, habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Na wanasoka wamlilia Mwalusako.
Na katika ukurasa wa mwisho gazeti hili la Bingwa kumeandikwa tatizo mechi ya Liverpool Atletico yaleta majanga England. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Lakini pia huyo Timo Werner hakamatiki Bundesliga. Dortmund dhidi ya Bayern, mechi iliyojaa visasi, ubingwa na historia kubwa Ujerumani. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huko ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji, gazeti hili la Bingwa ukurasa wa mwisho.
Sawa, ni hitimishe na gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Habari kubwa ni Kagere Chama lazima waje, Yanga yachomoa kiungo Azam FC, Mwalusako kwa Yanga ni vilio tu Jangwani, Rage akamatwa na PCCB, Ateta nyie hebu nileteni Kontino. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Hamu Van Persie amtaja kocha bora Wenger Ferguson. Haya, na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti la burudani, habari kuu ni kaini chonjo Kagere kushusha mafuriko mapya, Lusajo Mhilu nao wampa salamu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. TAKUKURU ya mdaka Rage Polepole atangaza neema kubwa viwanja ligi kuu. Kirumba Sheikh Amri Abeid mambo safi. Morrison Molinga itakuwa kazi Yanga. Ighalo kufungasha virago Manchester United, hiyo ni ngoma nzito. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na ukurasa wa mwisho ndio kumeandikwa hiyo taarifa ambapo nasema ngoma nzito Ighalo kufungasha virago Manchester United, Inter yaambiwa isimtose Sanchez, na Klopp asema trakisuti ndiyo alama yangu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji, gazeti hili la burudani ukurasa wa mwisho. Nilikuwa na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Mtanzania, Fikra Kinifu, gazeti la Bingwa, lakini pia gazeti la burudani.
Nilikuwa na gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Mwananchi na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Na kwa hivi sasa tunamalizia mapitio ya magazeti, dondoo za magazeti. Muda mfupi hivi sasa tutaanza kupitia habari mbalimbali za mataifa kwa hivi sasa, ambapo tupate mapumziko kwanza na kisha tutarejea kuangazia kwa namna gani mataifa mbalimbali duniani mambo makubwa ambayo yamejiri asubuhi hii. Tunapumzika na kisha tutarejea tena katika Mchaka Mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim.